Alhamisi ya tarehe 19 2023 ukiwa ni mwezi Oktoba. Sisi wanamichezo tunakutana hapa, tuko leo studio tunapiga stori na mashabiki wa Simba, na leo tumepata bahati bwana ya kutembelewa na shabiki lialia, shabiki kindakindaki, lakini pia mwandamizi wa Simba Sports Club, huyu anaitwa Kiwale, na leo tuko hapa kuweza kupiga stori kama tunavyojua kwamba Simba kesho anaingia dimbani kuvaana na Al Ahly, klabu ambayo imeingia jana hapa nchini ikiwa na mambo mengi sana, mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Ni mara baada tu ya kurejea kwao au ujio wao ndani ya nchi ya Tanzania. Nipo na Kiwale, mimi naitwa Morris na nyuma ya kamera niko na Almasi Adamu. Mzee wangu, inakuwaje?
Bwana fresh.
Kamkaa, uko vizuri?
Maka. Bulbul.
Umepoa?
Burudani inazidi kuongezeka kabla siku ya kesho haijafika.
Au tunasema barafu imeshaingia kwenye makwapa nini, watu mshaanza
Hamna. Hamna. Huwezi kumfukuza panya kwenye shimo akishaingia.
na
Kijificha huko mpaka amue mwenyewe kutoka.
kwa hiyo nani sasa panya?
Tumetulia, si wana Simba tunasikilizia siku ya kesho itakapofika tufanye vitu vya ajabu, vitu vya kuishangaza taifa.
E bwana, jana wakati wapinzani wenu wanakuja, yani ghafla lile vibe la kwenye mitandao ya kijamii ambayo tumeliona ndani ya hii wiki yote likapungua, likaisha, yani likazima kabisa kutokana na vile walivyokuja. Tumeona wana mapipa, wana maji, wana kila kitu na za ndani kwamba wamekuja hadi na remote ya kubadilishia channel ya TV.
Wale bana kwanza wametuaibisha. Timu kubwa ile haiwezekani watoke huko wamebeba mipipa sijui nini. Ile ni nidhamu ya uoga wameonyesha. Yaani wamekuja nidhamu ya uoga.
Nidhamu ya uoga.
Yaani wamekuja kwa tahadhari kubwa kujua kwamba wanaenda kucheza na Simba ambao ni timu kubwa Tanzania na Afrika kwa ujumla inaenda kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo wamekuja na tahadhari ya kutosha. Sio wamekuja na mapipa tu, mpaka mpuliza moto wamekuja naye.
Mpaka mpuliza moto.
Mpuliza moto wa kuwasha moto wote moto wamekuja naye.
Wanataka kuniambia wale jamaa hotelini, hoteli ambao wanafikia watatumia kuni kupika au mpuliza moto wa design gani huyu?
Huyo sio atumie, yani wanataka kuota moto vile, si unajua hawezi kutumia gesi. Wanataka tafute kuni zile, yani mpaka mpuliza moto amekuja naye. Ila cha ajabu hawajaja na gari lao. Si wangekuja na gari basi kama wanajifanya wanajua kila kitu.
Si wamepata?
Kutoka pale wapande gari mpaka hotelini kwao na gari lao.
Kwani ile gari ni waliokuwa imepokelewa wamewapokea pale uwanja wa Mwalimu Nyerere ni ya nani ile?
Hai, ile gari ya Madeni Tanzania.
Sasa sawa, ndio ni Madeni Tanzania, ila sasa ambaye ameleta nani pale uwanjani?
Ni dereva wa Tanzania, wamemtafuta dereva kwenye hiyo hoteli ni Mtanzania. Ameenda kuwapokea kule ni Mtanzania, amewachukua ameleta mpaka, yani imagine. Kwa hiyo kama kuna vitu vyote kwa wanafanya watakatumie kila kitu cha kwao, mpaka hapo tayari wameshafeli. Wameshatumia dereva ambaye si mtu wao.
Bwana, tunaelekea kwenye mchezo wa kesho. Jamaa mara baada ya kuingia tu pap ndani ya nchi, ni kama mmepoa hivi mashabiki wa Simba.
Hapana, sisi hatuwezi kupoa, ila tu tulikuwa tunawazumu wamekujaje. Umeona, hatuwezi kupoa, tumewazumu wamekujaje. Kama wameshakuja tumeshawaona, tumeshawapokea kwa macho, sisi hapo tu macho tumewapokea kwa macho. Umeona, kwa hiyo wao wameshaonyesha kwamba hawataki ukaribu na sisi. Sasa sisi tutakachokifanya, tunaenda kutenganisha kabisa, kuwa na distance ndefu siku ya kesho. Ule muda utakapotamatika, dakika ule saa 12 na dakika 1 mpira ukishaanza, ndo atajua kwamba tumewaachia gap kubwa kama waishi kivyao. Tutawafunga, afu tukifika kwao kule tunashikilia bomba.
Hili nyinyi aliwatetemeshi hili kama mashabiki kuelekea kwenye huu mchezo, kwa sababu ni kama vile wamechukua kila kitu, ni kama vile kuwapa assignment hivi wachezaji wao kwamba hamna kitu ambacho mtaleta kisingizio, kwa sababu kila kitu tumeleta,
Hii ni Tanzania bana.
na wamekuja na full squad.
Yaani wao hata wangekuja na nini? Unajua Tanzania tukishapanga jambo letu huwa hakuna ambaye atakayeweza kulipinga. Wewe tangu Jumatatu watu wanahangaika na jua na mediali kwenye hamasa kubwa. Leo hii waje tu wakae siku mbili afu watufunge. Hicho ni kitu ambacho kinawezekana? Hakiwezekani. Kwa hiyo hata wao waje na sijui na nini, bado wataondoka na lawama tu na wachezaji wao na viongozi wao. Tena kama hatutamfukuzisha kocha wao sijui.
Kwa yule kocha yule
Tunamfukuzisha yule kazi.
Bwana, mashabiki wa Simba ukiachilia mbali kujaza uwanja, ni kama hivi mashabiki wa Tanzania wanakuwa wanapoteza vibe kwenye kushangilia uwanjani, kwa sababu kujaza uwanja jambo la kwanza, ile vibe la mwanzo, dakika ya kwanza mpaka dakika ya 45 kipindi cha kwanza, dakika ya 45 kipindi cha pili, mpaka dakika ya 90 kipindi cha pili. Mmekuwa kama mnaingia toka hivi, mnacheza na matukio. Chibu nani Kibu kapiga chenga, mara Chama sijui kamchukua mtu, ndo utaliona lile vibe. Mmejiandaje kuelekea kwenye huu mchezo kupoteza hii hali ambayo inaonekana kwa sababu mmekuwa mkiendana na matukio, yaani lile vibe lile ya kusema mshabiki ni mchezaji wa 12 halipo.
Yeah. Karia ya Tanzania ndo tukogo hivyo. Unajua Mtanzania mara nyingi anapenda tukio zuri tu moja kwa moja. Umeona? Karibuni Watanzania wengi wanapenda matukio mazuri tu. Na ndio maana kwenye matukio mazuri watu wanashangilia. Lakini sasa mashabiki wengi wa Simba huko tulishahama. Sasa hivi tunaenda na yani hatua mpaka hatua. Tunashangilia mwanzo mwisho. Yaani tumeshapanga tunashangilia mwanzo mwisho. Watanzania wote kwa ujumla watakaofika uwanjani. Vibe ni mwanzo mwisho. Ile kusema tunashangilia kimatukio tumeshapitwa na wakati. Ila kuna sometimes lazima upoe. Ukiona kama kuna kitu kinafanyaje? Kinakuelemea. Lazima upoe, ujipange ili uanze ujue unashangilia vipi. Kwa ile vibe kuna sometimes kweli tunapotezwa kabisa. Unaona kabisa watu wameelemea, mfano watu elemee sasa muda mrefu lazima utapoteza vibe kufikiria itakuwaje. Lakini kama mchezo unakuwa umebalance vizuri, tunawaelemea muda wote, hakuna atakayepoa. Na hakuna shabiki utakayemkuta uwanjani kazubaa. Na nikwambie kitu, watu wanaweza wakasimama dakika zote 90 kwa shangwe tu. Sababu najua wale jamaa kwa kushangilia ndo namba moja. Wale wanasimamaga mwanzo mwisho wanashangilia. Sasa kushangilia huko mwanzo mwisho, najua watu wao waliokuja hawajai hata sijui siti ngapi. Sasa sisi tumejaza ule uwanja wote. Shuhudia sasa vibe la kesho. Kwanza simuona nimekuja na kibegi cha vibe hiki.
Ndio maana nataka niulize hichi kibegi cha nini?
Hichi ni kibegi cha vibe.
Bwana, hichi ni kibegi cha vibe hichi.
Yeah.
Unavyokiona hivi hichi ni kibegi cha vibe hichi. Kibegi cha vibe huku kuna ukiona tu rangi tu unajua kwamba hichi ni kibegi cha Simba bwana. Hichi kibegi cha vibe ni kizito. Humu ndani kuna nini humu?
Vibe. Kuna vibe.
Kuna vibe, vuvuzela, matarumbeta, manini.
Humo kuna vibe. Sasa ndo utajua vuvuzela sijui ni kesho baada ya mechi ndo nakifungua watu wanaona kuna nini?
Kwa hiyo hichi kibegi cha vibe hichi kinaundwa na watu wangapi hichi?
Kina?
Kinaundwa na watu wangapi?
Yaani hichi kibegi cha vibe kimebeba karibuni vibe la uwanja mzima. Sana sana pale jukwaa la VIPB. Ukikiona hichi kibegi cha vibe, ujue watu hawapoi mwanzo mwisho.
Oh, kibegi kizito hicho. Usije ukakuta kuna tunguli, maana wana Simba hawaeleweki ujue.
Vibe la kutosha humo. Hamna hilo vibe liko humo. Vibe tupu liko humo.
Sio kuna vitu vya babu.
Hamna. Hamna vitu vya babu. Hatuna hivyo. Ila tu hamna.
Mbona kama nasikia kuna
Huko ni vibe tu. Tunaona ukikiminya hivi kinapinda, ukikinyosha kinanyoka, ni hivyo. Kwa hiyo hata ukifanya hivi kinakaa.
Mimi nina wasiwasi na kilichomo humu ndani.
Hamna.
Humu.
Hicho kesho baada ya mechi nitafute.
Mbona kama kuna kichwa kichwa tu hapo.
Hamna. Huko kuna nani tu.
Huku kuna kama kuna miguu, kama kuna miguu miguu hivi.
Vibe la kutosha. Hamna.
Ni waga mueleweki.
Hilo ni vibe ndugu yangu.
Bwana, haya ndiyo mambo ambayo kesho tunayatarajia pale Benjamin Mkapa. Kibegi cha vibe hicho hapo kimetutembelea leo, Kishamba HQ. Kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Kuna jezi zimetoka, we na kuona una jezi hapo za misimu iliyopita.
Yeah. Unajua
Ligi mpya ile na ile jezi mpya iko wapi ile? Mbona kama wana Simba mko nyuma nyuma kununua ile jezi?
nimenunua jezi mpya hizi nyekundu na nyeupe. Ukiachana za zilizopita nyuma. Umeona? Za Sunderland na nyeupe na ya blue na nyekundu. Na jana nimenunua jezi hizi nyeupe na nyekundu.
Ndio.
Umeona? Nimezitundika kwenye kamba vizuri. Sababu moja jana nimeshaichafua kwenye vibe huko. Nimezianika, nimezifua, nimezitundika vizuri. Kwa hiyo kesho nafikiria nikiamka asubuhi nitupie uzi gani mpya. Sio, unielewa? Kwa hiyo jezi zote yani ukifika pale kwangu nimeanika jezi hapa hadi kule za Simba.
Kuelewa?
Mimi hata ukinikuta nyumbani nimevaa nguo ya Simba. Ni t-shirt, sijui ni nini, sijui form 6. Yaani muda wote ukinikuta nimevaa t-shirt ya Simba.
Bwana, kuna siku moja hivi tulienda kwenye presi ya Singida Big Stars. Walituita sisi waandishi wa habari. Tulivyoenda pale, ghafla tu tunamwona Ally Kamwe kaingia.
Ghafla tunamwona nani huyu Zaka Zakazi kaingia. Mara tunaambiwa Ahmed Ally yuko njiani anakuja. Mwisho wa siku akala nyoya akufika kwenye ile place. Lengo la ile place ilikuwa ni kuweka muunganiko wa kusapotiana kwenye ngazi za kimataifa. Lakini safari hii nyinyi mmekuja na kauli mbiu kuwaambia wenzenu hii haiwahusu.
Ya, iko unajua ikoje? Unajua mpira sio uadui, na mpira ni mara nyingi kama watani wa jadi wanatakiwa kutaniana mwanzo mwisho. Kuna kitu hapo katikati kilitokea, japo watu wengi hapa sikukiweka wazi. Kuna kitu katikati kilitokea.
Kipi hicho?
Wenzetu hawasupport hata kama sisi tunacheza kimataifa. Wao wanakuwa maadui mwanzo mwisho. Unajua kuna ushabiki wa uadui afu kuna ushabiki wa utani. Tukizungumzia utani, unaweza ukazungumza utani lakini kwenye akili yako kuna vitu vya msingi ambavyo unavifikiria kwenye taifa lako, si ndio?
Kwanza wenzenu nani hao? Kabla tujaenda mbele, wenzenu.
Kigamboni FC.
Kuna klabu inaitwa Kigamboni FC.
Avic Town, yuko Avic Town.
Sijawahi kuiona. Ukiniambia Victani basi pale mimi najua kuna zile hoteli zile, yale majengo yale.
Hao wacheza timu ambayo inapenda sana kuvuka maji kwenda huko. Ndio hiyo hiyo. Sasa unajua? Kwa hiyo ndio maana ile iliyotokea Ahmed Ally hakwenda kwa sababu walikataa ujirani. Bwana hivi na hivi. Kwa hiyo sisi tuliposikia bwana kuna moja mbili tatu.
Kwani ngoja kwanza. Waliomba Yanga au waliomba Singida Big Stars? Ile place ujue ni ya Singida Big Stars ujue.
Sasa Singida si na Yanga si ba mdogo kwa ba mkubwa.
Ba mdogo kwa ba mkubwa wapi? Nyinyi mbona mkiambiwa Coastal Union na nyinyi Kulwa na Doto mnakataa?
Sisi hatukatai, labda tumefananishwa jezi.
Sasa nyinyi kwa nini msifananishe jezi za Simba na Big Stars? Kwa nini msiseme nyinyi mnafanana jezi?
Ni ngumu, haziwezi kufanana jezi ya Singida na Big. Wewe angalia jezi ya Singida afu angalia jezi ya Yanga.
Kwani mmiliki wa Singida Big Stars ni nani?
Kuna utofauti gani? Si anajulikana?
Na leo katupia jezi ya mnyama.
Wapi ile jezi ya zamani ile?
Katupia jezi ya mnyama.
Ile jezi unajua mwaka gani?
Kaka, katupia jezi ya mnyama.
Ile jezi ya mwaka gani? Ile kavaa tu jezi hata lebo haijatolewa ujue sio yake.
Mimi na wewe mbona umevaa jezi ya zamani?
Hii jezi ya zamani nimevaa kwa sababu ni ya kwangu. Kwanza hata ukiangalia unajua hii jezi ni ya kwangu.
Sasa hata na yeye ni ya kwake.
Umeona?
Alafu nikwambie sasa yule ana jezi zote za misimu yote.
Ile sio ya kwake kwa sababu gani? Hata lebo hajatoa.
Ngoja nikwambie kitu.
Yaani maana anavaa afu anaivua anairudisha.
Kutoa kwa lebo sio tatizo. Shida ni kwamba jezi ivaliwe.
Yule bwana kavaa jezi tu ili mradi, kaiandika na jina huko ili mradi. Sio unielewa? Lakini wale sisi tunawajua. Wale mimi nakumbuka kuna mzee alinipigia simu akanambia kuna kipindi nilikuwa nahudhuria sana mechi za Yanga. Nadhani unajua ulikuwa unanikuta kila siku. Umeona? Kwa hiyo sasa kuna mzee akanipigia simu, alikuwa ananiona sana kwenye mitandao si nini, ikabidi sasa atafute namba yangu. Akampigia kuna rafiki yake na Medias mdogo wake yule nafikiri. Yule ndo namba yangu anayo. Wakaipata namba yangu kupitia yeye, akanipigia yule mzee, akanipa full story. Akaniambia wewe unaenda huko lakini wenzio wanakuona miayusho, huko usiende. Unachokiongea ni cha kweli, unawasifia watani hivi na hivi na hivi, lakini wale hawanaga dogo. Yaani wao kila kitu wanakichukulia tofauti. Wewe unaweza kuwa unawasifia kweli watani wamefanya vizuri, lakini wenzio wanachukulia tofauti. Wao hawataki hata ujirani. Yaani hata ujirani wafanyaje? Hawataki. Sasa kama hawataki ujirani, sisi tunajua sisi tunajimudu vizuri. Mashabiki wengi tunao. Kujaza ule uwanja kwa Mkapa ni kama kunusa. Yaani hapo watu wengine mpaka ikifika saa kesho asubuhi tiketi watakosa.
Huu uwanja mnaenda kuujaza kesho huu. Hauoni kama mmetumia advantage ya Yanga kuto kushiriki haya mashindano? Labda mnataka kuwaonyesha kwamba sisi ndo washiriki wa michuano afu michuano hii mipya.
Hatujatumia advantage. Yaani sisi tunaonyesha kwamba sisi sio washiriki tu. Sisi ndo klabu ya kwanza kupostiwa na FIFA. Sisi ndo klabu ya kwanza kuzindua mashindano ya African Football League. Na sisi ndo wa kwanza. Na sisi ndo wa kwanza Tanzania hii kujaza uwanja na mashabiki wakabaki nje. Sio, umeelewa? Na mashabiki inabidi sasa watangaze kwanza, mashabiki kama hujapata tiketi usiende uwanjani. Na maana wengine wanatamani kwenda tu uwanjani, wasimame tu pale wasikie vibe huko ndani, kufanyaje? Nikipiga kelele. Kwa wao wanatakiwa wajue kwamba kila kitu sisi tunajimudu. Hata kukiwa hakuna timu zote ligi tunaweza kuiendesha na timu yetu tu.
Bwana, tuachane na hayo yote. Kesho mnaingia uwanjani. Watu wengi sana wameweka doubt kwenye eneo la golikipa.
Nani aanze, nani asianze? Watu wengi sana wanamnyoshea kidole Aishi Manula, kesho aanze, mkongwe, mtu mwenye experience.
Yeah.
Wengine wakaenda mbali zaidi. Mimi ningekuwa na uwezo huyu bwana Ayubu ningetia panga arudi kwake Moroko, hamna kipa mle.
No, unajua Ayubu tuseme kwanza ligi ya viwanja vya Tanzania hajavizoea. Afu ligi ya huku kwetu Tanzania ina mambo mengi sana. Ayubu ni kipa mzuri sana kama hujui. Kwanza cha kwanza ana mwili mrefu, kaenda juu, si unajua ana uwezo wa kulimiliki lango lile. Ukija ukimzungumzia Manula ni kipa mzuri, ana experience kubwa. Umeona? Ukija ukimzungumzia Al Salim ni kipa mzuri ambaye kaja kuchipukia kwa haraka na kwa kasi. Tumefika mpaka robo finali, tuko na yeye, umeona? Kwa hiyo mimi nitaona vizuri zaidi kocha akichagua kipa yoyote akikaa golini. Yaani sisi hatuna kusema kwamba kipa fulani akae. Kipa yoyote aliyoko kwenye klabu ya Simba akikaa golini, huyo huyo tunamwamini.
Hata bwana Ayubu,
Hata Ayubu, hata akae yule yule bwana mdogo mwingine yoyote.
Ayubu ambaye wanasema ukifumba macho hivi ukiwa tu na mguu wenye nguvu ambao ukipiga mpira spidi yake itakuwa ni ya moto kuelekea kule langoni, basi we ataenda kuokota kunyavu.
Hamna. Hamna. Unajua goalkeeper mistake lazima zitokee. Unajua kufungwa kwa goalkeeper ina depend na mabeki wamefanya nini. Kwa hiyo yeye Ayubu alivyofungwa vile ni mabeki wali harass mpira. Ndio maana unaona magoli mengi yanapita kwa ajili ya mabeki kuharass nini? Mpira. Alafu kuna motion yani zikitokea mpira ukipigwa lazima utaingia nyavuni. Hata wewe kipa unadaka nini? Ukichukulia tu mfano mdogo tu magoli yanayofungwa nani Onana. Umeona? Wewe unaweza kusema Onana sio kipa mzuri. Yuko kwenye klabu kubwa pale. Sio kipa mzuri, ni kipa mzuri. Ila kuna motion zikitokea, kuna magoli yatafungwa, kipa utaonekana sio mzuri, lakini ni mabeki huku ndo wamepoteza hizo. Umeona? Kwa hiyo pale sisi kuna shida ndogo tu kwenye upande wa defender zetu, mabeki wetu. Kuna shida ndogo tu. Hiyo shida ikirekebishwa tu kidogo tu, hakuna goli hata hili litapita kwenye klabu ya Simba. Kipa mzuri tunaye, mabeki wazuri tunao, namba 6 mzuri tunaye, mawings wazuri tunao, wafungaji wazuri tunao. Simba ni timu ambayo kwanza kuruhusu goli ni makosa.
Kesho saa 9 au saa 10 hivi kamili unakuja unaambiwa, bwana, hebu tupangie first 11 hapo ya Simba kwenda kuchuana na Ahly. Utaanza na nani?
Yeah, first 11 inajulikana, ipo nyepesi kabisa. Mimi nitaanza golini kama Manula Skapona. Nitaanza na Aishi Salum Manula. Nitakuja namba 2 huku, namba 2, namba 3 Kapombe na Zimbwe. Namba 4, namba 5 Che Malone na Inonga. Namba 6 nitamweka Ngoma. Mo namba 7 huku nitamtumbukiza namba 7 huku namba 11 naruka kidogo. Namba 11 huku nitamweka Clatous Chota Chama. Namba 10 pale nitamweka Saido Ntibazonkiza. Namba 11 huku nitamweka Kibu Dennis, Kibu D. Alafu pale namba 9 nitamweka John Bocco. Alafu namwambia Baleke, angalia pale mashida iko wapi ili ukienda pale ukafunge.
Baleke yupo nje hapo.
Yuko nje hapo anaangalia madhaifu ya wale jamaa.
Kwa uko radhi kesho mkongwe John Bocco aanze.
Yako wapi? Ya John Bocco jua akianza ana advantage kubwa sana ya kuweza kushinda. Kubwa sana.
John Bocco huyu huyu aliyekosa yeye goli, yeye na goli tu siku ya mchezo dhidi ya Power Dynamo pale kwa Azam Complex pale.
Striker kukosa goli ni kitu cha kawaida.
Lakini yeye na goli.
Ya inatokea.
Yeye na goli.
Naomba nikukumbushe kitu kimoja. Unakumbuka mechi ilikuwa ni Inter Milan muda kidogo. Ah, ni Inter Milan sio? Ilikuwa ni Messi. Messi kenda yeye na goli, katoka na mpira katikati ya uwanja. Kaenda mpaka golini, yeye na kipa. Yeye na kipa. Kamlenga kipa, kipa kadaka. Yeye na kipa, afu kipa kwa kule yuko hapa. Kapiga kamlenga kipa kabisa usoni.
Bora yeye kamlenga kipa. John Bocco yani mpira huu hapa, funga. Golikipa sikapotea.
Alikuwa anachagua engo. Hiyo inatokea. John Bocco kesho anatubadilishia matokeo. Akishindwa Bocco, yupo nani, yupo nani? Yupo Baleke. Akishindwa Baleke, wapo wengine watafunga. Kwanza Kibu kwanza ana asilimia kubwa ya kufunga akitokea pembeni. Alafu hapo bado tumeacha silaha moja nje ya kuweza kuwadhuru. Umeona, kwa sababu wale wamekuja na akili yao yote kwamba wanakuja kumzuia Luis Jose Miquissone. Sasa sisi tunamwacha kwanza nje akae benchi ili akiingia awasumbue vizuri kwa sababu atakuwa ashachoka.
Na wale uwezo wa kubadilisha beki hawana.
Mmemfunga Ahly hapa mara mbili. Mara mbili zote mlizomfunga Ahly. Mmemfunga goli moja moja moja. Goli moja moja. Mara mbili zote. Simba msimu huu mmekuwa na uruhusuji wa magoli. Yaani mkifunga goli 4 mnaruhusu 2. Mkifunga 2 mnaruhusu 1. Hauoni kwamba hii itakuwa na userious ambao wamekuja nao hawa majamaa? Hamuoni kwamba itakuwa ni disadvantage kwenu?
Yeah, of course kweli hilo swala la kuruhusu magoli ni swala baya sana, lakini kwa siku kama ya kesho hatuwezi kuiruhusu kwa sababu tunajua tunacheza na timu gani. Timu kama National Al Ahly ni timu kubwa sana, hatuwezi kuwaruhusu wakakaribia hata nusu ya lango letu. Umeona? Kwa hiyo tutajitahidi sana kuzuia pale nyuma. Na ndio maana hata kocha jana alikuwa anaongea, anasema siwezi kumuona beki anaruhusu ma striker wa National Al Ahly wanakaribia goli afu nimchekee. Nitamtoa na dirisha dogo liko wazi. Hizo za ndani.
Mapema sana.
Ehe, sijui unaelewa. Kwa hiyo mabeki wote watacheza kwa tahadhari kubwa kwa sababu kuna mabeki wengine nje wamenolewa, anakuambia nimeshanoa watoto wapya. Atakayezingua atakaa.
Nje.
Kwa beki yoyote kesho atacheza kwa tahadhari kubwa. Kama Chemeloni ana Shefondo ana overconfidence, anajiamini sana mpaka kupitiliza. Kwa hiyo siku ya kesho atacheza kwenye kiwango chake. Licha kujiamini kupitiliza, ajiamini lakini sio kupitiliza kuweza kupiga chenga magolini. Kwa kesho atacheza kwa tahadhari. Mabeki wote kesho wana tahadhari kubwa sana.
Bwana, umekuja leo ofisini na kibegi hichi. Hebu tuambie basi, umetuletea kitu gani kwanza?
Cho kibegi hicho bwana, hichi kibegi nimekuja nacho tu hapa kuonyesha kwamba siku ya kesho ni siku special, siku ya kesho ni siku ya Watanzania kwa ujumla. Siku ya kesho hatutaki kuona rangi ya tofauti, nyekundu na nyeupe ndo tunazitaka. Hatutaki kuona rangi rangi rangi. Tuishe tu, hatutaki kuona rangi rangi za nyoka nyoka zile zikakatiza katiza mazingira yetu.
Kwani kuna watu wanaotumia rangi za nyoka? Au unataka rangi ya nyoka si ndo kama hiyo uliyovaa chini?
Yeah, kuna rangi za nyoka nyoka. Ah, hii sio rangi ya nyoka.
Ni rangi ya nyoka hiyo.
Hii ni green. Hii ni green, tunaita Kiingereza green.
Tena ni rangi ya nyoka kabisa yani.
Ya hamna. Hii ni green, yani hii ni nimevaa hii kwa sababu ya kumheshimisha Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu siku ya kesho hata yeye amesema atatoa zawadi, na ndio maana nikavaa suruali kama hii ya kumheshimisha.
Bwana, Simba mnaloga sana. Hii mechi mmeloga sana.
Unajua rumors za Watanzania ziko hivyo, lakini sisi hatulogi, tunaloga pale kwenye uwanja. Yaani wachezaji ndio wataloga pale kwenye uwanja. Unajua watalogaje? Kushinda. Hicho tu tutakachologa kesho.
Mmejiamini sana hii mechi. Mmeloga sana.
Hamna. Tanzania ina wazee. Wazee hawalogi. Maneno yao mazito ya kusema Tanzania tunataka ifike mbali, ndio maneno hayo ambayo yatatusaidia sisi na kutupa motisha siku ya kesho tushinde. Umeona? Kwa hiyo wazee wameungana. Hii kitu kibaya sana uchojua wazee wakiungana.
Ila Simba mna viburi. Kassim Majaliwa waziri mkuu. Naibu waziri wa michezo. Wote hawa Simba hawa. Mechi ya kesho rahisi eh?
Hey, unajua mechi ya kesho rahisi, tunacheza tunashinda na viongozi wote wao wanaona. Licha yetu makampuni makubwa yenyewe huku wametoa viongozi kwenye makampuni mbalimbali mpaka wameamua wadhamini pambano kama hili. Yaani unajua sio kitu kidogo. Simba imeteka karibuni ya Watanzania wote.
Na mimi naiona mechi ya kesho rahisi sana hii.
Mechi ya kesho rahisi, tunashinda tu mapema.
Uwanja wa Benjamin Mkapa mnajisifia sana. Oh, tumechangia, tumechangia, tumechangia. Kumbe mmepeleka friji tu na TV.
So friji na TV. Wewe ulikuwa hujui, umesahau kitu kimoja. Kuna friji pale, kuna TV pale, kuna furniture unazoziona mule ndani kwa chumba cha kubadilishia.
Mmepeleka friji na TV, naibu waziri ameongea jana.
Kasahau kitu kimoja.
Kasahau nini wakati ndo msimamizi?
Furniture za mule ndani, mbona hajasema? Furniture zote zile unaona kuna visofa fulani vya meza.
Hamjapeleka, ndio maana hajasema hamjapeleka. Mmepeleka friji na TV, afu mnakuja huku nje mnajifanya, hey, sisi na serikali tumejenga uwanja. Friji na TV. Alafu friji lile ambalo linakaa hata crate moja halijai.
Wapi? Wewe hujaenda uwanjani. Nenda sasa pale uwanjani afu kaulize hizi sofa zimewekwa na nani? Umeona?
Sofa zipi hizo? Vyumba vya kubadilisha nguo au?
Hey, serikali wapi?
Si serikali wenyewe wanasema. Nyinyi mme
Simba tumesema bwana, sisi kwanza klabu yetu ina watu tofauti tofauti wenye vipaji vikubwa vikubwa. Tuna uwezo wa kuremba hii changing room ikawa smart zaidi.
Akaletwa fundi, tia visofa mule ndani.
Mm.
Kwa ukifika ukitaka kubadilisha nguo ukikaa unanesanesa.
Mm.
Kwa tunawaambia wenzetu wache tuanze kutumia, wakija watumie waone sehemu nzuri tuliyotumia.
Mhm. Ah, acheni basi nendeni mkaanze kutumia yale mabarafu ambayo mtaweka kwenye zile friji kukanda yale mapaja ya wachezaji, misuli ikiwakaa ikikaza, alafu wale wenzenu basi waje na mafriji yao.
Ule uwanja, afu ule uwanja ujue ulitengenezwa kwa ajili yetu sisi.
Simba.
Of course inajulikana kabisa hiyo.
Ah, kaka, ule uwanja si ulifungiwa ufanyiwe marekebisho.
Rais alikuwa anatoka kwenye safari zake huko. Watu walikuwa wameenda taifa pale kumpokea rais.
Mm.
Sio, umenielewa?
Mm.
Mkapa huyo.
Mm.
Kuja pale anasema, "Ah, mbona kuna watu wengi hapa? Wamekuja kunipokea mimi?"
Mm.
Wakaambia hapana. Au umekuja kupokea Simba yao.
Mm.
Umeona, akasema, "Da. Safi sana. Kumbe Tanzania michezo iko hivi. Najenga uwanja ule."
Rais huyu Mkapa huyu marehemu hayati au rais yupo unazungumzia?
Huyu hayati.
Hayati marehemu huyu rais hayati
Rais Mkapa huyu unamjua wewe.
hayati huyu huyu.
Huyu huyu. Akasema najenga uwanja ule. Ndio maana uwanja unaitwa Benjamin Mkapa. Ule uwanja ukaboreshwa ukawekwa vizuri kwa sababu ya Simba.
Mm. Mapokezi tu ya mtoe yaliko mtoa akajenge uwanja.
Akasema kumbe mpira Tanzania unapendwa hivi. Wacha niboreshe uwanja.
Wakati huo anatoka wapi?
Alikuwa anatoka zake sijui Marekani sijui wapi huko kwenye ziara zake.
Ah.
Umeona?
Wanasimba mnatupiga sana hii wiki.
Hamna, hiyo kitu iko live na inajulikana, unajua. Ndio maana ukaambiwa Simba hatuna wapinzani tena kwa Tanzania hatuna wapinzani. Sisi tunatafuta wapinzani mbele huko sasa.
Hamna wapinzani, misimu miwili mfululizo mnapigwa golikipa bora, sijui mnapigwa makombe yote mmepigwa. Alafu mnasema hamna wapinzani misimu yote miwili.
Naomba nikuulize swali. Ushai kuajiriwa afu ukaja kupoteza kazi zaidi ya miezi mitatu au miwili ukawa huna kazi? Si ishai kutokea hiyo?
Eh.
Sasa ndio hivyo sasa. Sisi tunaongoza misimu yote lakini misimu miwili tumepoteza. Tushajipanga misimu inayokuja
Sasa kwa nini mseme hamna wapinzani wakati wapinzani wenu mnao?
wako wapi?
Alafu isitoshe,
Ah, wanatufunga kwa kutuloga.
kwani hili limekuja kufanya nini humu ndani?
Hii begi la vibe.
Kila nikigusa hapo nakutana na kimguu.
Hamna, hili ni vibe.
Huku nikigusa huku nakutana na kichwa.
Yaani humu ukibonyeza linaenda ukinuna.
Sijui umebeba kiumbe gani humu ndani.
Kesho pale uwanjani mapema.
Kumbe ndio maana unalikataa kulifungua hili.
Hili alifunguliwa mpaka kesho saa 3 usiku au saa 2. Mechi kisha tu inafunguliwa. Ikifunguliwa utaona watu wamejikusanya hapo wanaangalia vibe liko ndani.
Usije uwanja Mkapa ukalipuka kwa harufu mbaya kutoka humu ndani.
Ah, wapi wewe? Watu wataenjoy yani. Kwanza ukifungua huko kwanza unakutana na harufu nzuri, unaweza ukaenjoy. Alafu tukifungua ili kesho, maana licha ya vibe wifi itaongeza kasi pale uwanjani. Alafu tukimaliza mechi yetu tuna disconnect wifi.
Mm.
Ili mkija mteseke.
Mm. Mganga amekwambiaje hili? Ulifungua saa ngapi mganga?
Na mganga hajaniambia chochote kuhusu hili. Na hili halijatoka kwa mganga. Hili limetoka sehemu special ambayo itatajwa siku ya kesho kama nitakavyokuambia.
Mm.
Sehemu special ndio limetoka ile begi la vibe. Unajua vibe hili likitoka,
Kwa hiyo hayo ni moja ya masharti kwamba usiseme kwamba hili begi limetoka kwa nani.
sio masharti. Hili naweza nikasema au naweza nisiseme. Unajua ni moja wapo ni mpangilio ambao nimeupangilia mwenyewe.
Mm.
Naweza niseme au nisiseme. Kwa hiyo hili begi litafunguliwa kesho baada ya mechi kuisha.
Ah, kwa mujibu wa masharti ya mganga.
Kwa mujibu ya masharti ya klabu ya Simba Sport Club.
Ah, basi sawa. Tunaondoka sasa kwenye mechi ya kesho. Wana Simba pale wanakutazama, unawaambiaje wana Simba?
Nawaambia wana Simba kesho mapema sana. Ikiwezekana saa 2 mpaka ifikapo saa 6 uwanja huo umeshajaa.
Mm.
Yaani kwa kunaonekana rangi.
Ah, kawaida yenu.
Na ndio kawaida yetu. Kuanzia saa 2 mpaka saa ngapi?
Mm.
Kwa hiyo toka nyumbani umekula. Ukila sijui ukila machapati sijui kula miogo, shiba vizuri.
Mm. Friji kule kwa Mkapa alipo, watajaza kule maji ya kandolo, mtakunywa.
Sasa sisi tunataka mtu ale miogo ashibe.
Mm. Mm.
Beba maji yako katoni nzima.
Ah, watayakuta kwenye friji.
Maji yapo, maji yapo. Tutakunywa pale pale nje.
Mm.
Tutakunywa maji ya shibe. Saa 6 uwanja huu umejaa. Tuangalie kwanza watumbuizaji wanaotumbuiza pale, watumbuize vizuri.
Mm. Mm.
Ule uwanja kwa mujibu wa wenzetu wanasema kumewekwa upinde wa mvua sijui wa nini.
Mm.
Tunaangalia ule upinde wenyewe wanasema tunauangalia hivyo hivyo upinde sasa sisi.
Mhm.
Kwa hiyo chochote tutakachosema sisi tunakiangalia hicho hicho.
Mm.
Kwa mpaka muda wa saa 2 ukifika au saa 3 usiku, mtu aende nyumbani akiwa amenenepa.
Mm.
Kwa muda kwa siku hii tumenenepa. Kwa wana Simba wote kwa muda tufike kwa wakati Benjamin Mkapa.
Okay, basi sawa.
Bwana, mimi nilikuwa hapa na Kiwale ambaye yeye ameniletea ili begi na ameniruhusu nilifungue baadaye baadaye kidogo nitakikuta kuna kitu nitakikuta, maana naona kinapiga kelele. Mimi sina la ziada. Hii ni Kishamba TV, nyuma ya kamera ni Almasi Adam.